Mimi napiga maneno.
Chapa maneno.
Chapa maneno hapo.
Kama maneno tunaondoka. Kwema lakini mjomba.
Kwema ndugu yangu, leo tarehe 20, tarehe 30.
Mjomba urudishe nyuma. Leo ni tarehe 30.
30.
Sasa utakutuambiaje?
Jana bana, wakati natoka hapa, kapita kidogo jioni kwenye maeneo ambayo
Kidogo.
watu tunapata wanyama wafugwao.
Moja mbili tatu. Mjomba mpaka mwisho mwezi ndio unapata hivyo vitu.
Sasa ndo nataka nije huko huko pata wanyama,
Angalia. Mpaka mwisho wa mwezi eti ndio unapata wanyama wafugwao.
kaenda sehemu kupata
Kwa hali yake hawezi kupata.
wanyama wafugwao wachukiwao na wengi. Unajua kuna wanyama wafugwao ila wachukiwao pia wana maadui wengi.
Anamjua. Ukienda kule kwetu wanafanya hivi.
Sasa bana, tukajikuta watu wengi sana kwenye ile eneo.
Ukaenda kupata. Acha bana mjomba.
Sasa nikanawaza kwa nini?
Kwa nini?
Baadaye nikapata jibu, wana watu wengi. Kusema ukweli tu, kwenye tarehe za mshahara hizi ndo watu wengi wanapata uhuru wa kuishi.
Ndio wakuta huko.
Yaani maisha wanayaishi mwisho wa mwezi.
Hatari sana.
Sasa nikajiuliza nikasema, kama kwenye level yako ya maisha bado unautegemea mwisho wa mwezi ili uweze kufanya chochote kwenye maisha yako.
Mpaka mwisho wa mwezi ndo
Yaani wewe kwenda sehemu kupata mnyama afugwao ni mwisho wa mwezi, bado sana.
umekwama. Wewe umekwama kabisa, kwa sababu haiwezekani.
Au ushakwama. Bado yani.
Hata mimi weekend hapa, weekend hii mjomba.
Mtu yeyote ukimdai kitu akikwambia subiri mwisho wa mwezi, yani huyo
We bado wewe.
Kuna safari ndefu
bado sana.
Bado.
sana.
Kwa masuala ya kiuchumi,
Yaani unadaiwa kitu unasema subiri mwisho wa mwezi.
subiri mwisho wa mwezi, bado sana.
We bado. Yaani kwenye masuala ya uchumi bado.
Bado upo nyuma kwa sababu wewe manake hauna kitu.
Niamini mimi. Hauna kitu wewe, kwa sababu ukiambiwa lipa hapa sasa hivi
Kwa manake wewe ukitoka kazini unakuwa hauna kingine cha kuweza kulipa chochote.
basi.
Wewe unaangalia kwa hasira.
Basi huwezi. Eti unadaiwa mchongo bwana, subiri kwanza mwisho wa mwezi. Unataka uone hela wakati wote.
Nasikilizia mchongo wa mwisho wa mwezi, sikiliza.
Ngoja nilipwe. Unadaiwa mchango harusi.
Wanasema ngoja mwisho wa mwezi, kwa mtu asioe kusubiri.
Eti. Kweli rafiki yangu mchango. Alafu mjomba hata hiyo unaosema kwenye hiyo kupata wanyama wafugwao. Umeona wengine mwisho wa mwezi eti ndo wanaenda hata sehemu za swimming nini.
Sikia.
Wewe bwana wewe bado wewe.
Nataka nitoe familia out.
Eti out mpaka
Wewe mbona kuitoa tarehe 10, 15 pale?
tarehe 5. Watu tunatoa muda wote.
Unavizia mwisho wa mwezi.
Acha mambo yako bwana wewe. Hiyo ujue wewe ni
Hatari. Bado sana kiuchumi.
Wino nzito.
Haya bwana, njoni tuangalie yaliyoandikwa kwenye magazeti.
Sawa.
Lakini pia katika maeneo mengine mengi ambayo tupo na yameandikwa kwa ukubwa kweli kweli. Magazeti mengi yameandika taarifa nyingi kuhusu uchaguzi. Bado siku 28 nawakumbusha. Mwezi umeshaanza kuondoka tena huu.
Hivi mjomba, ile ni saa kuandika.
Bado 28.
Wanasema niliona ile sakata ama kile ambacho kimejibiwa upande wa pili.
Bwana.
Uliona eh? Poa basi tutagusia mwisho kidogo.
Sasa magazeti yameandika mengi, lakini tuanze kwanza na haya yanayoendelea kwenye kampeni, ambapo kwenye Uhuru wenyewe wameandika makubwa yanukia Tanga. Daktari Samia asema akipewa ridhaa kuongoza nchi atahakikisha hadhi ya jiji hilo kuwa mkoa wa viwanda inarejea. Atangaza kujenga reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 1108 kutoka Tanga, Arusha hadi Musoma. Hiyo ni ahadi ya Daktari Samia. Na kampeni jana zilikuwa Tanga. Jana walikuwa Tanga pale. Kwa mtu ambaye alifuatilia hawezi kuwa mgeni wa hii taarifa. Ndio. Na magazeti mengine nako wameandika pia. Kwenye Habari Leo nimeona ameandika Samia ahidi reli bandari kupaisha uchumi Tanga. Ajivunia kurudisha mkoa wa viwanda, asema utakuwa ghala la mafuta. Wasira aponda kuandamana. Samia atangaza miradi fursa za ajira Tanga. Mwananchi wameandika pia taarifa hiyo. Unaona hii taarifa ya Wasira aponda kuandamana. Kuna mtu anataka kuandamana mchungu? Mchambuzi wa masuala ya kuponda. Wasira aponda maandamano.
Unajua kauli nyingi za kuna uchaguzi zina kwa viongozi zina lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kutunza amani. Kwa hiyo yes.
Na hiyo ndio kilio cha kila mtu.
Kwa hiyo viashiria vyovyote ambavyo labda vinaonekana vinaweza kupelekea uvunjifu wa amani, viongozi wamekuwa wakitumia fursa ya uchaguzi La kuweka mambo sawa, kwa sababu unajua kuna kipindi cha uchaguzi taifa linakuwa limegawanyika kiitikadi, kila mtu kuna namna ambavyo anaamini.
Kila mtu anamuwaza mtu wake, anatamani ya muongoze.
Yes. Yes. Umeona? Kwa sasa lazima kama viongozi tupo kuna uchaguzi, kuna hiyo mitazamo mbalimbali ya kisiasa, ya kiimani, ya kimalengo, lakini sasa lazima lengo letu la msingi ambao ni amani liweze kudumishwa zaidi.
Bana. Sawa, hiyo ni taarifa kutokea kwenye gazeti la magazeti yote yameandika kuhusiana na mkutano wa CCM pale Tanga jana. Lakini pia kampeni za noga, vyama vya koleza hoja, CCM na miradi Tanga, Chauma nyumba kwa nyumba, SAU ya kumbatia wenye ulemavu na kuboresha maadili kitaifa, NLD kuzalisha umeme ziwa Victoria. Hiyo ni taarifa kwenye gazeti la Nipashe, unaweza kusoma kwenye ukurasa wa 3 mpaka wa 17. Wameandika taarifa mbalimbali za wagombea na ahadi zao, wakieleza namna gani ambavyo wanachanja mbuga. Tukumbusha kwamba zimebaki siku 28, kwa hiyo sio muda tena wa kuangalia nyuma huu. Kila mgombea anajaribu kumalizia malizia kampeni zake bana, si ndio? Nataka isome kwa ukubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe, wameandika hapa kuhusiana na yote yanayoendelea kwenye kampeni bana, si ndio? Sasa nimeona pia taarifa ya Chadema ambapo Nipashe wameandika mahakama yaipa siku 14 Chadema. Mnyika akosoa uamuzi akidai unapishana na uchaguzi mkuu. Ombi la ACT Wazalendo kuzuia karatasi za kura za uraisi la tupwa. Unajua moja kati ya ombi la ACT ilikuwa ni karatasi za kura zisichapishwe kwanza kwa sababu mgombea wao hayupo pale. Kwa paka swala la msingi liishe, ili kwa sababu wanaamini atarejeshwa, arejeshwe basi tu karatasi zianze kuchapishwa.
Ndio.
Kwa sababu wanasema zoezi haliwezi kuendelea kuchapisha karatasi wakati kuna mgombea mmoja yupo mguu ndani mguu nje.
Kwa mzigo kwanza usubiri
Wanasema mahakama ikimrejesha je, na nyinyi mshachapisha, tunafanyaje?
Itakuwaje?
picha na picha yake hakuna.
Na picha yake hakuna, tunamuongeza pale kwa chini au tunafanyaje?
Au tunachapisha upya.
Au tunachapisha upya?
Na muda wote utakuwa upo.
Na muda wote kwa upo. Kwa hiyo wenyewe wamesema walikuwa wametoa hiyo, lakini mahakama imelitupilia mbali ile ombi. Kwa hiyo maana yake INEC wataendelea na utaratibu wao kuchapisha.
Ala, kwa hiyo
Lakini tarehe 6 ndio tutapata majibu ya mwezi huu unaoanza, mwezi wa 10, kama Mpina atarejea, ama Nyerere alikuwa na kauli yake anasema au mantanange au imeisha
ndo nini?
Zimebaki siku 28.
28. Yeye ameshasema hata ukimpa siku 3 anazunguka nchi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Siku 28, siku 6 mpaka siku 22.
Na nilikuwa namsikia kiongozi wa chama sio Dorothy Semu anasema kwao muda sio kigezo.
Muda kwa sio issue.
Muda sio issue yani. Yani chuma ile pa kesho uchaguzi sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu muda sio kigezo, najiuliza yani. Wakati wanasema kwamba hawana shaka na swala la muda kwa sababu wanaamini haiba na nguvu ya mgombea wao ambao wamemchagua. Kama haki itatendeka basi mambo yanakaa vizuri. Kwa sasa najiuliza ile pap labda kesho ndo tarehe 29.
Tarehe 20 na kitu. Alafu yeye leo kama bwana we ruksa twende mjini.
Bana wewe. Umeonga tena mjini.
Tayari ushazakata vizuri, tuondoke.
Umetakata.
Tuondoke sasa.
Ndio nguo. Sasa
Sasa hiyo mjomba, tarehe 29 sitakuwa zile washachapisha tayari.
tatizo si sio muda.
Ndio hiyo sasa,
Yani ndio tunajiuliza yani kwamba 27.
basi za 27, sema 27 wale papa na tayari ushatakata pale.
27 mjomba unatoboa. 27? Unatoboa 27.
Nchi nzima.
Unaamua tukufanya mkutano mmoja taifa pale.
Siku hizi kuna digital babu.
Au labda uchukue vyombo vya habari vyote.
Wa kitaifa.
Afu unakuwa upo live.
Huko live wa kitaifa. Bana wewe wapi? Bukoba. Bukoba si unaelewa vizuri. Lakini chuma mzee papi 28. Alafu mzigo hapo kesho. Anaambia sasa bwana twenzetu nenda mjini ongea. Anyway, lakini sisi tunasubiri. Sio?
Bana, kwa hata Chadema pia kwenye Nipashe wameandika kuhusu taarifa wenyewe, pia wamepewa siku 14 Chadema kutoa zile taarifa kumpa yule anayedai rasilimali yule nani?
Nani hao? Yule mdau yule kutokea Zanzibar.
Wa Zanzibar yule. Yes, amesema anataka apewe nyaraka za chama kuweza sasa kutumia kama ushahidi.
Ndio.
Na Chadema walikuwa na hoji kwamba kama umepeleka kesi mahakamani, maana yake kila kitu wewe unacho, sio lazima sisi tukupe tena.
Ushahidi. Ndio.
Lakini mahakama imesema Chadema mpeni huyo mtu anavyovitaka.
Ushahidi.
Afu turejee hapa.
Alafu njoeni chuma iendelee kuunguruma.
Turejee hapa.
Tuendelee hapa.
Kwa hiyo Chadema inabidi wampe bwana ushahidi huyu jamaa anavyovitaka vile ili ngoma iendelee.
Anavyovitaka.
Kwa hiyo chuma na yenyewe kuna siku ngapi imetolewa?
Kisoma kwenye Nipashe yenyewe imeandika Mahakama Kuu masijala ndogo ya Dar es Salaam imetoa siku 14 kwa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika pamoja na bodi ya wadhamini ya chama hicho upande wa Tanzania Bara kuhakikisha wanawasilisha mahakamani nyaraka muhimu za mali za chama. Amri hiyo imetolewa na Mahakama Kuu kufuatia kesi ya mgawanyo rasilimali kama unaikumbuka, kati ya pande mbili za chama hicho, Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar.
Wapewa siku
14. Mzigo ufike mezani pale, kesi iendelee.
tayari.
Kwingineko bana, nimeiona taarifa ya watuhumiwa mauaji ya Shairoz nao wauawa. Nimeiona ile.
Bwana mjomba, ile taarifa umeisoma comment zake?
Nimeona.
Mbona watu wanakuwa na hisia tofauti? Hisia. Kila mtu na hisia yake.
Nilivyoisikia kila mtu ana hisia zake. Lakini kiufupi tu ni kwamba jamaa
Tutumie neno
wameuawa, wamefariki.
wamefariki, tumie neno hilo.
Mmoja alijirusha kwenye mmoja wa mwisho alijirusha kwenye gari akapata majeraha
Kila mtu kwa njia tofauti tofauti. Alijirusha kwenye gari akapata majeraha, yakatokea kutokea. Yule wa kwanza akataka kubishana na jeshi la polisi.
jeshi la polisi.
Sio kubishana tu, alitoa mpaka silaha. Zile zinaitwa silaha za jadi au ukitoa kisu.
Za jadi. Mabishano sasa, kwenye mabishano na polisi inabidi wajilinde. Sasa wakati wanajilinda wanajihami, wakijihami sasa wanaweza wakapata jambo.
Walikuwa wanajihami, kujilinda. Bwana unaambiwa simama, si ndio?
Yes, tulia, tushakukamata ni wewe unahusika.
Tulia bana. Inapigwa kwa mujibu wa ile taarifa, walipiga risasi juu, si ndio?
Kama jamani, tayari tunao nyie, tulieni tuwachukue kirahisi tu, hawataki.
Tulieni pa.
Kwa hiyo wote sasa yule mmoja alijirusha kwenye gari, alikuwa amewaambia askari tuneni wapeleke kwa mganga ambaye na yeye tuko naye.
Twendeni kwa mganga ambaye sisi tulipeleka nini? Kidole sio na nini ile na nguo.
Kwa hiyo tuneni wapeleke kwa mganga, muende na nyie mkamkamate. Kwa hiyo katikati akajirusha. Kwa hiyo mpaka sasa jeshi la polisi huyo mganga bado hawajampata.
Hakuna. Sasa hivi yani jeshi la polisi mganga wa wapi?
Uchunguzi unaoendelea ni kumtafuta huyo mganga ni wa wapi.
Kwa namna gani? Ilikuwaje?
Kama yeye yupo hai sasa, yeye ndo atakayekuwa mtuhumiwa mwingine alisalia.
Kwa wale watuhumiwa wale ambao ndo walitenda kosa wale wenyewe
Wote
wale ambao wametajwa pale kwenye ile sosi ya jeshi la polisi, hayuko hata mmoja pale.
wale ambao wametajwa pale wamefariki. Hayupo.
Lakini sio kwa sababu ya jeshi la polisi.
Comments za watu zinasemaje?
Comments ziko nyingi.
Tupe hata moja.
Sasa unataka nikazisome?
Mchambuzi wa masuala ya comment.
Huyu hapa tuna
Mchambuzi wa masuala ya comment, tupe moja.
Ngoja kwanza. Wewe kwani comments zipo pale au
na nafikiri hizo comment zinamaanisha nini?
Wenzetu wa Kenya waga na kauli moja wanasema Wakenya wana hisia mseto kuhusu swala hili.
eti hisia mseto?
Wana hisia mseto.
Wewe kwani si unatumia,
Maoni mchanganyiko.
Au maoni mchanyato, yani mambo tofauti tofauti.
ngoja. Wewe mtandao wa kijamii si unaitumia mjomba?
Mimi nipo sana.
Sasa ndio mlileta ile bado ulipokea.
Nipo sana. Wewe ndio umekuja nayo. Wewe ndio umekuja na maoni ya, wewe ndio umekuja na maoni mseto ya watu.
Wewe umelisoma, wewe si umelisoma? Ngoja kwanza, wewe si umelisoma. Sasa wewe ukitaka maoni ya watu, maoni mseto, wewe nenda pale kwenye ukurasa wa jeshi la polisi, kwa sababu taarifa wamepost wenyewe na nina matumaini wanaziona wao, si ndio?
Maoni mseto. Ndio kweli kweli.
Yani kama ambavyo sisi tunaziona, nao pia wanaziona.
Kila mtu anaziona.
Lakini niliona pia kauli ya baba yake na Shairoz akishukuru jeshi la polisi kwa hatua walizochukua. Anasema walikesha tangu siku ile kupambana kutafuta wahalifu. Kama mtu ambaye akumbuki ni ile tukio la yule binti ambaye alitekwa, wakawa wanahitaji pesa kutoka baba yake, baadaye wakamuua.
Tukio la binti alofariki.
Na kwa mujibu wa taarifa ya polisi ile, wanasema uchunguzi ulibaini kwamba walimnywesha kwanza sumu,
Onyesha sumu kwanza ikashindwa.
ndio baadaye wakaenda wakachoma moto, wakamchoma.
Kabla kumchoma unasema ile taarifa walimnyonga sio?
Baadaye ndo hatua ya mwisho wakaenda wakamchoma.
Ndo.
Nadhani kuchoma ilikuwa kwenye kupoteza ushahidi, sijui walikuwa wanaamini hivyo kwamba inaweza kutokea kama ni swala ajali ya moto imetokea sehemu. Lakini bahati mbaya kumbe taarifa tayari zilikuwa zipo, watu wameshazinasa ni kina nani.
Bwana, tuwape hongera jeshi la polisi kwa namna ambavyo wanaweza kufanya uchunguzi, si ndio?
Kweli kweli.
Yeah, sure.
Baadaye itakuja swali. Tuwape hongera. Unajua sio kitu kidogo kirahisi rahisi kuwagundua kama hivi. Nilikuwa najiuliza jana.
Na hiyo watu kama hawajaiona, lakini muhimu kwanza tuanze kujiuliza nguvu iliyotumika kuwapata kwanza.
Si ndio maana nakwambia. Yaani umeona kwanza, yani jeshi la polisi lilivyokuwa vizuri kwenye mpaka bwana wakamnasa wa kwanza, Tuambie wa pili, tuambie wa tatu, umeona bwana ilikuwaje?
Wa pili.
Taarifa wakaitoa vizuri kabisa, umeona vizuri hilo. Hiyo ndio nasema kwamba ameifanyia kazi. Hata mzazi mwenyewe anaona bwana kuna kitu kimefanyika. Sasa mjomba, ulitaka comments ngapi?
Maoni mseto mawili. Niondoke kwenye hiyo taarifa.
Uondoke.
Hautaki kutoa maoni mseto?
Haya, mimi nakusomea moja.
Ndio.
Good job soldiers.
Anasemaje?
Ameandika hivi.
Safi, yeye kapongeza. Haina shida. Sawa bana, kwingineko wameandika Askofu Mkuu Rugambwa azikwa, kanisa la mwagia sifa. Kumbuka jana kazikwa kule.
Jana bwana nimeona kabisa kabisa bwana.
Wanapumzike kwa amani. Mmoja kati ya viongozi waliokuwa na heshima kubwa duniani.
Kubwa kubwa kabisa, na ametumikia kanisa vyema kabisa.
Sio Tanzania, duniani.
Maana ameanza Tanzania hapa akaenda duniani.
Kwa balozi wa Papa sio mchezo.
Kaka. Kaka sio mchezo kaka.
Balozi wa Papa.
History. Ametengeneza pia history bro.
Papa ni kiongozi wa heshima.
Kabisa, kiongozi wa ngazi ya juu.
Heshima kabisa. Kwa hiyo kwa
Hiyo mchungu unaweza kumchukua miaka miaka hapa.
Sasa tukiwa tumesalia kwenye hilo la askofu, tukawa kwenye upande huo huo, nimeona majibu ya mwenyekiti wa UVCCM
Wa UVCCM. Mohamed Kawaida.
Kawaida akiwajibu Teki.
Bana amejibu.
Teki walizungumza hivi karibuni kuhusiana na marufuku yao ile ya viongozi wa dini, watawa na watu wengine ambao wanajihusisha moja kwa moja na dini kutokujihusisha moja kwa moja kwenye kampeni.
Ndio. Ndio. Ndio maana yake.
Sasa na akasema ni utaratibu tu wa kawaida ambao unaepusha tu kuchanganya hivi vitu. Sasa Kawaida amemjibu.
Amejibu na wasiseme sijui oh bwana Exaudi sijui kalisha maneno. Huyu hapa mwenye amejibu.
Tumsikize, Kawaida amejibu. Sasa kajibu, si kwa nini kajibu yeye? Kwa sababu ilikuwa ni general.
Nimeona comment za watu wengi sana.
Yaani itakuwa hiyo watu wote labda tuone.
Au amewahi.
Labda kaisi kasema.
Labda pengine unajua nini? Au unajua wanasema nani inajengwa na nani? Vijana au?
Hebu tumsikilize kwanza.
Inawezekana kwamba vijana mjomba. Au?
Kauli ya mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC aliyoitoa Kipalapala, Tabora, Septemba 25 mwaka huu. Naamini wengi wenu mmemtazama na kusikia kauli hiyo katika kipande cha video klipu akizungumzia masuala ya uchaguzi na Tume Huru ya Uchaguzi.
Ndio.
Katika ule muktadha wa kweli tatu nyuzi zinazofuma uhai wa taifa letu, nimesikitishwa sana na matamshi yake ambayo sasa nyote mnayafahamu na nisingependa kuyarudia hapa. Yamenisikitisha sana na kwa sababu zifuatazo. Kwanza, huyu ni kiongozi wa kiimani ambaye kwa msingi wa mafundisho ya kidini tungetarajia awe sauti ya maridhiano, mshikamano na mlinzi wa kweli. Lakini tumeona kinyume chake. Tumeona na kusikia sauti ya kutenga watu, kusahau ukweli na kujenga roho isiyo ya mshikamano, roho ambayo taifa letu daima limepigana nayo na kushinda, kwani tumeona madhara yake kwa nchi nyingine chini ya awamu ya sita ambayo ndiyo ilifanikisha kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu mchakato wa mabadiliko ya kisheria kuhusu uchaguzi ambao ulikuwa kilio cha muda mrefu cha wadau wengi.
Inatosha.
Hii ni pamoja na kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ni sheria mama inayotoa dira huku ikieleza kuwa wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali hupata madaraka yake kutoka kwa wananchi, ibara ya 8 ikithibitisha kuwa taifa linafuata misingi ya kidemokrasia.
Sawa.
Ili kuhakikisha haki hizi zinafuatwa,
Haina.
Ndio.
ibara ya 74 inaunda tume ya uchaguzi na kuainisha taratibu zake.
Mjomba, sitoshi hapo.
Hapa inatosha.
Toshe.
Na sisi hatuchambuagi.
Sisi hata hatuchambui, isipokuwa mjomba kwamba pale mwanzoni amesema amesikitishwa. Kwa ni yeye, sio?
Askofu alizungumza vitu vingi kuhusiana na masuala ya uchaguzi, mitazamo,
Hajaweka nani mseto.
mitazamo tu. Kwa hiyo na yeye pole pole, eti pole pole, jamani, Kawaida na yeye pia amekuja na yeye kutoa Mtazamo yake.
Ni nani Kawaida Mohamed ameweka Na yeye ni mtazamo. Kwa sababu ameanza nime au hajasema tume.
Naye ni mtazamo wake. Ni mtazamo wake.
Basi tuiachie hapo bwana mwenyekiti wa au Mchungu kama mtazamo anaweza kutuambia, lakini mwenyekiti wa UVCCM yeye ametoka hadharani akionyesha kusikitishwa.
Labda kama Mchungwa na mtazamo wake. Umekuja na hisia mseto.
Msito anakuwa ni kinyume. Sawa bana, tutazame taarifa nyingine mjomba.
Ndio.
Taarifa mseto.
Sawa bwana. Kuna mvutano pia unaendelea kortini eh?
Sasa
Kumbuka wa jengo la Kariakoo
kati nimeona jana, ndio bwana, jana nimeona.
Fidia bilioni 40 wanataka.
Du. Nimeona wakili wao wanasema bwana kila mmoja ana haki.
Bilioni 40.
Bilioni 40.
Ndio. Afu mjomba hapo nikumbushe wakati sisi tunajiandaa na Oktoba 29, Kamerun wenyewe kule
Ajali ya Kariakoo ile. 9. Bwana, nimeshangaa sana kuona taarifa jana, Mchungu nisaidie.
Oktoba 12.
Kampeni zinaanza, bwana Biya haonekani.
Hapo Biya.
Wanasema yuko ziarani.
Oh, yeah. Hayuko nchini wanasema. Hayupo pale Kamerun.
Yupo, anasema kwa mujibu wa vyanzo vya serikali, anasema rais wetu yuko ziarani. Endeleeni kwanza, atakuja tu. Ana pressure sana.
Miaka 91.
Miaka 91. Kampeni anawania tena na haonekani.
Ndio, na ameshaongoza kwa miaka 43, sio?
43.
Bwana, tunatarajia uchaguzi wa namna gani? Na hili ambayo amekuuliza pia mjomba hapo kuhusiana na Biya.
Nusu karne ukitazama ameongoza. Kwa sababu miaka 43 bado maana bado miaka 7 afikishe nusu karne katika uongozi.
Bado miaka 7.
Sasa hoja nafikiri katika uchaguzi wa Cameroon ni namna gani kiongozi huyo amekaa kwa kipindi chote hicho na impact ambayo ameiweka kama kiongozi. Sawa eh? Kwa sababu of course wapo viongozi ambao wamekaa kwenye nchi zao kwa muda mrefu. Lakini ukiangalia impact ambayo wameileta kwa hayo mataifa na kipindi ambacho hicho walichokikaa, ndio hiyo dhana ambayo inaitwa sasa umekaa kuna duration au umefanya donation. Yaani ulikaa tu kuna kipindi chako kirefu au kwenye kipindi chako kuna kitu fulani ambacho ulichokiita. Sasa kwa mfano kuna taarifa ambayo inasambaa mitandaoni ya binti yake alisema kwamba jamani, msimpe babangu, msimchague.
Msimpe, niliona ile. Akasema bwana babangu msimchague bana. Sasa binti mjomba anatoka hadharani.
Mpeni vyama vya upinzani.
Mkataa baba yake.
Umeona?
Hiyo iliwahi kutokea kwenye uchaguzi wa Bongo hapa, mke kapanda jukwani akasema jamani, mume wangu namjua mimi, simpe.
Hapana. Msimpe. Kwa sababu bwana yule hapana.
Nyote hamumjui.
Enyewe mimi ndo namjua, msimpe jamani.
Msimpe nyinyi.
Kwa sasa Kameruni kutazama ni mojawapo ya mataifa masikini duniani ukitazama. Na Paul Biya yeye anaamini kwamba anaweza tena kuongoza kwa kipindi kingine. Wadau wengi wamezungumza kwamba amekuwa na ana ugonjwa, anaumwa kutazama. Lakini vile vile wadau wengi wamesema kwamba ni muda wake sasa hivi wa kupumzika. Lakini kuna wengine wamesema wazi kabisa kwamba wapo viongozi ambao walikaa kwenye nchi zao muda mrefu lakini walileta matokeo. Sawa eh? Na sio nchi za Kiafrika, hata nchi za Ulaya au nchi za Asia. Sawa? Kwa mfano Lee Kuan Yew Singapore alikaa miaka 30. Lakini je, impact ya Lee Kuan Yew na Paul Biya ni sawa? Ni tofauti.
Tofauti.
Kwa sasa hoja sio umekaa muda gani.
Muda gani? Hoja umefanya nini?
Hoja umefanya. Sasa Paul Biya kwa kweli watu wengi wanamsikitia kwamba aitakiwa aweze kutundika nini daruga ili sasa mwisho wa siku aweze kustafu kwa heshima, kwa sababu hata kampeni inatajwa vile vile hawezi kuzunguka nchi nzima kwa umri wake. Amekuwa akitumia kipindi kirefu akiwa nje ya nchi katika kutibiwa matibabu.
Matibabu.
Kwa sasa of course uchaguzi wao utafanyika na mwenyewe ashaweka wazi atagombania na kimsingi na atashinda tena uchaguzi.
Kwa nini? Mbona umeisema tu hivi?
Kwa sababu kwa siasa za Kiafrika mifumo itamsaidia kuweza kurudi madarakani.
Lakini pia inasemekana kama upinzani hivi wa safari hii huko imara sana, wanasema hivi.
Ndio maana nakwambia atashinda.
Inasemekana, ndio maana nafikiri inawezekana kauli unazungumza
Vyama vya upinzani vimepigwa ban navyo.
havina ile nani kubwa ile.
Havina margin kubwa.
Sawa. Mjomba, kuna kuhitimishia huko?
Wala kuhitimishia, leo ni siku ya moyo.
Nimeona taarifa kwenye Mwananchi, ukipata muda kaisome vizuri, wameandika vizuri sana kuhusiana na changamoto za moyo kwa watoto. Anasema kuna ongezeko kubwa sana la watoto kuzaliwa na
Tatizo hilo.
Shida ya moyo.
tatizo la moyo. Nikawa nasoma hapa niweze walau nifahamu nini kinasababisha, nikaona sababu kama mbili tatu ambazo na mtu ambaye anatusikiliza pia anaweza akazisikia.
Ndio.
Miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa kuchangia mtoto kuzaliwa na tatizo la moyo. Sikiliza hapa. Ni magonjwa wakati wa ujauzito ikiwemo kisukari, lishe duni, upungufu wa damu, kukosa virutubisho vya msingi ikiwemo madini chuma na folic acid, pamoja na kukosa dawa za kinga kwa mtoto na magonjwa mengine yanaweza kumshambulia na kusababisha moyo usitengenezeke vizuri.
Sawa.
Sikia hayo eh?
Niliona pia imeandikwa kwamba watoto takribani 10,000 huzaliwa na matatizo ya moyo nchini kila mwaka.
Muhimu sana ya moyo kila mwaka eh.
Ambapo kati yao 4,000 huhitaji upasuaji wa haraka. Hii ni sawa na mtoto mmoja kati ya kila watoto 100. Na
Sasa ili aweze kupata matibabu, Mwananchi wameandika pale, ukienda pale taasisi ya Jakaya Kikwete inabidi uwe na shilingi walau milioni 30 ili uweze ku clear
Milioni 30.
Kupata mati.
sasa kwamba sasa hili linatibika. Kwa mujibu wa Mwananchi wameandika pa milioni 30. Kwa sasa chagua vizuri kumpa mama mjamzito virutubisho vyake mapema wakati ni mjamzito, umtunze vizuri apate
Nilimkuta mama mmoja au.
Ambayo haitazidi milioni 5.
lishe nzuri, au usubiri tatizo lije utafute milioni 30 ya kwenda kumtibu mtoto.
No. Umeongea vizuri sana mjomba.